Mizizi ya Habari na Kevin Okello.
Masalheri, ahlan wa sahlan. Siku zote ukiona miale ya matilai ikipenyeza kwenye miti ya mikoche, jua huwa linachomoza, na ukiona likitua, basi kapu letu la Mizizi ya Habari huwa limesheheni habari tumbitumbi. Naomba ustakiri na ukae tutwa kama kawaida, tupate vidokezo halafu tupate tuliokuandalia kwa kina. Miili ya wafuasi wa NASA walioondolewa kwenye makafani kuandaliwa mazishi, huku polisi wakijitenga na mauaji hayo. Washukiwa wezi wa pesa kwenye benki ya KCB Thika wachiliwa huru kwa dhamana. Tushirikiana katika vita dhidi ya ugaidi, asema Rais Kenyatta katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa KDF. Katika makala maalum tunaangazia mavazi ya wanawake. Hewala na shukran sana kwa kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na taarifa kuwa mfumuko wa uchumi, hali ngumu ya maisha na kufifia kwa shilingi ya Kenya katika soko la hisa ni hali ya kawaida wakati wa uchaguzi unapokamilika nchini. Athari za uchaguzi huhisiwa na kila mmoja, wakiwemo wale wa kiwango cha chini na cha kati. Tunaangazia mazingira ya uchumi katikati ya jiji la Nairobi baada ya uchaguzi. Hii hapa taarifa yake Jesse Rogers.
Hali ya maisha hupanda kila wakati baada ya uchaguzi, huku uchumi ukiathirika pakubwa. Haya ni kutokana na mfumuko wa bei na kudorora kwa shilingi ya Kenya katika soko la hisa. Bila shaka kipindi cha uchaguzi kina athari si haba.
I, Uhuru Kenyatta.
Kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta tarehe 28 Novemba kulifikisha kikomo kipindi cha siku 123 ya uchaguzi baada ya uchaguzi wa Agosti 8.
Today is the 123rd day since we began on August 8th. Today's inauguration therefore marks the end, and I repeat, the end of our electoral process.
And perform his function.
Katika kipindi kilichosalia kwa Rais Uhuru Kenyatta afisini, kuongeza ajira ni mojawapo ya majukumu makubwa yaliyosalia.
Creating jobs and opportunities for our young population is also a top priority. In this regard, we will target manufacturing.
Katika harakati za kubaini ikiwa hali ya kawaida imerejea, tuliwasili katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa kila mmoja yuko katika pitepite zake, huku msongamano wa magari ukishamiri tofauti na ilivyokuwa wakati wa uchaguzi. Kwa kuangalia wachuuzi na madereva, inaonekana kwamba maisha yanarejelea hali ya kawaida polepole jijini, ambapo serikali hupata mapato ya takriban shilingi milioni 100 kwa siku. Kulingana na madereva tuliozungumza nao, biashara inaendelea kurejelea hali ya kawaida.
Hiyo wiki jana nilikuwa hata naenda hata na bila mshahara, napata tu pesa ya kukula, lakini sasa hii at least.
Hapo kitambo before hizo my election kabla ya kuisha, hii kazi yetu at least ilikuwa chini kidogo, lakini saa hii imeendelea tu kurecover. Kama jana unaweza tokelezana kwa mshahara hivi, si kama hizo siku zingine.
Wachuuzi katika eneo la CBD wana imani kwamba mambo yatakuwa mazuri, hasa baada ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Na kulingana na biashara venye imesimama tangu kuapishwa kwa rais, naona at least kuna catch up. Ikimaliza kitu kama wiki, biashara yetu itakuwa imerudi normal. Na nchi ikiwa na rais ndio nchi.
Tuna hope itakuwa sawa, uchaguzi juu imeisha. Tuna hope tu itakuwa sawa, lakini tumesumbuka sana juu ya hii election. Biashara zetu zimerudi chini kabisa.
Tulipata fursa ya kuzungumza na wenye vibanda na vilevile walikuwa na matumaini si haba, hasa msimu huu wa Krismasi.
Biashara of late imeanza kurudi venye ilikuwa, cause mbeleni biashara ilikuwa imeenda chini juu ya ma election na hizi makampeni na mavita na ma tear gas, lakini of late biashara imerudi venye ilikuwa mbeleni, tumeanza kupata flow ya watu.
Katika ripoti ya hivi majuzi ya Benki ya Dunia, Kenya imeweza kuimarika kwa kibiashara kwa nafasi 21. Hii ni ishara kwamba mikakati iliyowekwa na serikali inazaa matunda.
Wananchi.
Katika hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, biashara ndogo na zile za kati zinaosaidia pakubwa uchumi wa nchi. Hivyo basi serikali inatarajiwa kuongeza pesa kwake ili kupunguza idadi ya wasio na kazi.
And I will devote my time and energy to build bridges, to unite and bring prosperity to all Kenyans.
Jesse Rogers, KUTV.
Mavazi na binadamu ni kama mbari na zinduna. Maalum kabisa ni mavazi rasmi ambayo hunena mengi kama vile nguvu na urasmi. Hii leo tunaangazia ni vipi mwanamke anaweza kuvaa nguo rasmi ipasayo. Huyu hapa Noah Kipkemboi.
Mavazi ni muhimu kwa kila mtu, ndio maana watu hujali jinsi wamevaa. Mara nyingi watu huwahukumu au kuwasifu wengine kwa jinsi walivyovalia. Kwa wanawake ambao kuliko wanaume wanazingatia zaidi kuhusu mitindo ya mavazi, mara nyingi hao huwa na chaguo nyingi kuhusiana na mavazi, vazi rasmi likiwa ni moja yao.
Women's official wear, from the word itself, women, it's feminine. It's feminine in nature, whereby there's the women's side. Then the official wear is the physical components that come along with it, whereby you get the fabric designed as a jacket and a trouser or a skirt, and the added accessories, whereby you get the shoes, the necklaces, the bracelets, the watches. Yeah.
Je, ni vipi wanawake wanaweza kuvalia kirasmi na kwa njia ipi?
For full official, it comes in twos for the women. There's the trouser suit and the skirt suit. Then you get to the semi-official, where you get a woman doing a trouser which is African print, or a trouser that's different from the jacket. So both ways make it a semi-official, since it's not just one fabric all through.
Kwa mwanamke kuna manufaa kwa kuvalia kirasmi.
The first impression gives a lasting impression, as they say in interviews. So one benefit could be it gives you an upper hand in an interview setting or in a job setting. It gives you that sense of seriousness when you're coming to a boss or to a leader. It gives you that upper hand. It gives a woman that courage, that sense of feeling she has a lot going for her. Yeah, so it gives her that sense of class.
Mara kwa mara, wanawake hufanya makosa wanapoamua kuvalia kirasmi.
When you look at first, and I'll go with the cleavage. The cleavage should be covered. Okay, I'm not saying it's a must, but in an office setting, to have that ethic rule going on for you, you have to get a top that covers the cleavage, or if you prefer shirts, you button it till it covers your cleavage.
Mwanamke aliyevalia kirasmi huonyesha mamlaka na tumaini, mambo ambayo ni muhimu katika ujenzi wa nchi. Na Kipkemboi, KUTV.
Taarifa hiyo ya Noah Kipkemboi kuhusu mavazi inatupa fursa ya kumeza mate. Endelea kutazama KUTV, tunarejea hivi punde.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Karibu tena mtazamaji, niendelee kupakulia yaliyosheheni kwenye kapu letu. Tukisonga mbele ni kuwa miili 9 ya wafuasi wa NASA waliouawa kinara wa upinzani Raila Odinga alipokuwa akirejea nchini imeondolewa katika hifadhi ya wafu ya City tayari kwa mazishi katika sehemu mbalimbali nchini. Hata hivyo, polisi wamekanusha kuhusika katika mauaji hayo na vilevile yale ya mvulana wa miaka 7 katika eneo la Pipeline. Rais Uhuru Kenyatta amewapongeza maafisa wa KDF kwa kuhakikisha kuwa Kenya inakabiliana na ugaidi. Rais aliyasema haya wakati wa sherehe za kufuzu kwa maafisa wa KDF katika kaunti ya Nakuru. Aidha, Rais Kenyatta amewarai wa Kenya kuwa katika mstari wa mbele katika kukabiliana na janga la ugaidi humu nchini. Haya yanajiri siku moja baada ya magaidi kuwaua maafisa 11 wa polisi katika kaunti ya Mombasa.
Ni sherehe iliyopambwa na mbwembwe za kila aina, huku makurutu hao wakijipanga katika foleni iliyoashiria mafunzo ya nidhamu ya hali ya juu kwa muda wote waliokuwa hapa katika kambi ya mafunzo ya Lanet, kaunti ya Nakuru.
Na vikosi mbalimbali vya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya
Familia na marafiki wa makurutu kutoka katika pembe zote za nchi walifika hapa kuwapa motisha vijana hawa ambao wameamua kujitolea katika ulinzi wa taifa.
kupambana kule Somalia na kwingineko katika kuendelea.
Amiri Jeshi wa Majeshi ya Taifa Uhuru Kenyatta alikagua gwaride maalum iliyoandaliwa. Rais Uhuru Kenyatta alitaja kuwa suala la usalama na utulivu nchini ni mambo mawili muhimu yatakayoifanya taifa kusonga mbele na kuimarika kulingana na ruwaza wa mwaka 2030.
As your Commander-in-Chief, I can tell you now that we will require valor in war and magnanimity in peace and patriotism in all things. That is the tradition of the force whose officers you are now. Uphold that tradition and you will be a true officer of the KDF.
Akizungumza katika sherehe ya jeshi la KDF katika kambi ya jeshi la Lanet, Rais Kenyatta pamoja na viongozi wa ukoo wa usalama walihakikishia Wakenya usalama na hata kuahidi kupambana na wanaibua vurugu.
Our nation today is faced with security challenges posed by terrorists and extremist groups whose fighting capabilities are being curtailed by our forces in different arenas, including Somalia. I want to be perfectly clear that I believe we will win this fight.
Sherehe hii ni ya kwanza tangu kuapishwa kwake. Suala la usalama limekuwa changamoto nchini, kizingatiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliwaua polisi 11 katika kaunti ya Mombasa hivi karibuni.
Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Odinga ni baadhi walioteuliwa na muungano wa NASA katika bunge la Afrika Mashariki. Orodha hiyo ya watu 12 vilevile imemjumuisha Kennedy Musyoka, mwanawe kinara mwenza wa NASA Kalonzo Musyoka, pamoja na afisa mkuu wa NASA Norman Magaya. Hapo awali chama cha Jubilee kiliwasilisha orodha ya watu 15. Baadhi ya walioteuliwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya CIC Charles Nyachae, aliyekuwa mbunge wa Nyandarua Wanjiku Muhia na aliyekuwa mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi.
Kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na lile la seneti itapiga msasa walioteuliwa na kuwasilisha ripoti yake Jumatano wiki ijayo. Jamaa watatu ambao wanashukiwa kuwa wezi wa shilingi milioni 50 kutoka tawi la benki ya KCB Thika wiki iliyopita wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 kila mmoja. Washukiwa hao watatu, Halford Mnene Mrakaru, ndugu yake Charles Mwangi Mrakaru wa miaka 33 na binamu yao Julius Ndung'u Wainaina walikamatwa siku ya Jumamosi Maruru huko Kasarani hapa Nairobi.
Considered the application by the defense to have the accused persons released on reasonable bond terms and the objection thereto by the prosecution. I will deliver a ruling on the same on the 30th of November, and in the meantime, the accused persons shall be remanded in custody.
Shirika la ndege la Kenya Airways tayari limewapiga kalamu wahandisi 140 ya kufuatia mgomo wao ulioingia siku ya pili hii leo. Wahandisi hao walidai nyongeza ya mishahara miezi 6 baada ya malipo yao kuboreshwa. Kulingana na ripoti hiyo, wahandisi hao walipata barua tatu za kuwataka kuendelea na kazi, lakini wakapuuzilia mbali. Hali hii inahofiwa kuathiri shughuli za usafiri. Wakfu wa kuwashughulikia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ulipanga hafla ya siku moja kabla ya siku ya kuadhimisha ugonjwa wa ukimwi duniani katika uwanja wa MSA Komarock hapa Nairobi.
Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya maadhimisho ya ugonjwa ukimwi duniani, wakfu wa kuwashughulikia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na washiriki wao waliandaa hafla ya kutumia vijana 300 walio na talanta kupitisha habari muhimu kuhusu ukimwi.
Si mchezo bwana. Kwa hivyo wale ambao wote wamekuja kwenye stage hii nawapongeza. Shukran sana kwa kuja, lakini naambiwa
Pengine kama uwe na mpenzi mmoja au kama uko na wapenzi wengi uweze kutumia mpira, yaani condom. Lakini PrEP iko na tunasema ziko njia nyingi za kujaribu kupigana na ukimwi na zinaweza tumika kulingana na watu tofauti tofauti, lakini sio kila mtu ambaye tungetaka atumie hizo, anastahili kutumia PrEP. Kwa hivyo kama mtu angetaka, daktari anaweza mwambia kama anaweza nufaika na PrEP, lakini sio kila mtu. Hatungetaka watu wafikirie sasa kuna dawa ya kutibu ukimwi, hakuna. Hatungetaka watu wafikirie sasa kuna dawa ya kutumia ambayo itakufanya uwezi pata ukimwi, sababu pia kuna magonjwa zingine za zinaa, na hiyo dawa ya PrEP haizuii magonjwa zingine za zinaa kama syphilis, kama gonorrhea, kama
Siku hii pia imetumiwa kwa maonyesho ya talanta tofauti za vijana nchini, huku wakitumia mitindo ya densi kupiga vita unyanyapaa walioambukizwa ukimwi kwenye jamii. Daktari Wamae aliwazungumzia vijana kuhusu jinsi ya kushughulikia suala la ugonjwa huo na pia jinsi ya kukomesha uenezaji. Pia aliwaambia vijana kutumia talanta zao ipasavyo.
Pamoja wa Nairobi tunaweza Kenya. Pamoja wa Kenya tunaweza jenga Kenya.
To young people and all people's life, you need to know your status. You need to be able to protect yourself. You need to be able to know the right things you need to do to be able to protect yourself. And those who know their status, you are able to take action either by preventing yourself from getting infected, and if you are infected, you seek treatment. Treatment is available, it's effective, it works, and people are able to continue living with their normal life.
Wakati huo huo, watu walipimwa virusi bila malipo katika sherehe hizo. Vijana walioshinda katika mashindano mbalimbali pia walizawadiwa.
Tuko naye Steve Biko, 19 years of age.
Hafla kama hizi hazitumiki tu kuwaelimisha na kuburudisha, bali pia kudhamini talanta za vijana kwenye jamii bila kuangalia hali yao ya maisha. Naomi Akinyi, KUTV.
Mtazamaji, inapata fursa nyingine ya kufundira tama la maji, nitarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
Vicheko bandia usoni kude.
Kuba niite watu hapa uchangiwe pesa.
What? Wewe kuba niite watu, wewe wanaweza kuchangia sana, unahurumisha kwa hii maisha.
Utake kukoba kabisa.
Wewe tutafute basi mtu mwingine akufe.
Si basi utafute nyanya yako. Si ulisema nyanya yako amebakiza siku 2 ya kufe.
Huyo tulimsika. Ama unataka tumfufue tena akufe? Wacha kuiba speaker.
Unakataa kabisa.
Ama hapana.
Wacha niibe hii.
Hautaiba speaker. Japo alikuwa vizuri kabisa. Alikuwa na afya. In fact, alitoka hapo mara ya mwisho alionekana alikuwa Avia Center. Alikuwa anakunywa Avia juice.
Anamuita sweetheart, kisa kesha jimu kutafuta six pack unaibiwa.
Amekufa, daktari anasema ana.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Kocha mpya wa Harambee Stars Paul Put ametaja kikosi cha wachezaji 23 siku tatu kabla ya dimba la CECAFA kung'oa nanga. Mshambulizi wa Ulinzi Stars Stephen Waruru, Benjamin Mosha wa Son Sugar na Nicholas Kipkirui hawajatajwa kwenye kikosi hicho kitakachogaragaza mechi ya ufunguzi dhidi ya Rwanda.
Benchi la kiufundi la timu ya taifa ya soka Harambee Stars linaloongozwa na kocha mpya Paul Put limekitaja kikosi cha wachezaji 23 watakaoiwakilisha Kenya kwenye dimba la CECAFA litakalong'oa nanga tarehe 3 Disemba. Kenya itakabiliana na washiriki wa fainali mwaka 2015 Rwanda kwenye mechi ya kwanza itakayoandaliwa katika uga wa Bukhungu. Kocha Paul Put amefurahishwa na kikosi chake, lakini amesisitiza kuwa anahitaji muda ili kukiunda kikosi bora kitakachokabiliana na magwiji duniani.
Everything is possible, but you have to be also realistic. We are now working 4 or 5 days with the team. It's not enough to prepare the team for a tournament, but I think we play at home, we play at Kenya, so it will be also an extra motivation.
Baadhi ya wachezaji waliotajwa kwenye kikosi hiki ni walinda lango Boniface Oluoch, Gabriel Andika na Patrick Matasi wa Posta Rangers. Kwenye safu ya ulinzi, mabeki Joaquin Atundo, Benjamin Ochieng wa Vihiga United, Charles Momanyi, Dennis Shikaya wa AFC Leopard, Isaac Kipyegon, Musa Mohamed wa Gor Mahia, Wellington Ochieng, Wesley Onguso wametajwa kwenye kikosi hichi. Kiungo cha kati kitawahusisha wachezaji Crispin Ochieng wa Mathare United, Duncan Otieno, Ernest Wendo, Ovela Ochieng wa Kariobangi Sharks, Patila Omoto, Said Sumo wa Thika United, Samuel Onyango wa Ulinzi Stars na Yvonne Suza wa AFC Leopard. Mshambulizi Kefa Aswan wa Nakumatt ataongoza safu ya ushambulizi pamoja na George Odhiambo wa Gor Mahia, Masud Juma na Vincent Oburu wa AFC Leopards. Wachezaji Steven Waruru, Benjamin Mosha na chipukizi Nicholas Kipkirui wa Zoo Kericho hawakubahatika kutajwa kwenye kikosi hicho.
Sherehe za ufunguzi wa dimba la CECAFA zitaandaliwa ugani Bukhungu mjini Kakamega. Raga ya wachezaji 7 kila upande itaanza kampeni ya kutoa taji la Dubai Sevens na mechi dhidi ya mabingwa wa Singapore Sevens Canada saa 3:30 hapo kesho.
They hair through and make the tackle. Revival.
Shirikisho linalosimamia raga nchini KRU limetangaza kampuni ya Bidco kuwa mdhamini wa timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande kwa mkataba wa miaka 3. Timu za taifa za wachezaji 7 zitacheza na sare zenye nembo ya kampuni ya Bidco iliyochorwa nyuma ya sare. Haya yanajiri siku chache baada ya timu ya wanawake ya taifa ya wachezaji 7 kukosa udhamini wa kushiriki raga ya Dubai Sevens.
Ayori.
Kulingana na ratiba iliyotolewa na shirikisho linalosimamia raga duniani, Vijana wa kocha Innocent Simiyu watamenyana na Afrika Kusini kwenye mechi ya pili saa 7 dakika 36. Timu zitaenda mapumziko kati ya saa 8 dakika 20 na saa 11, huku Kenya ikirejea kukabiliana na majirani Uganda kwenye mechi ya mwisho ya kundi A saa 12:30.
Stage.
Mkondo wa Dubai ndio mkondo wa kwanza msururu wa raga ya dunia almaarufu HSBC 7 Series.
Kenya, but Fiji are
Kwingineko, mechi sita za ligi ya Kenya Cup zinatarajiwa kugaragazwa wikendi hii. Kenya Harlequins itakuwa mwenyeji wa Nakuru RFC katika uga wa RFUA, huku Impala Saracens ikisafiri kumenyana na Mwamba RFC katika uwanja wa Railways Club. Kisii RFC itakuwa na kibarua kigumu itakapomenyana na mabingwa wa ligi ya Kenya Cup KCB katika uga wa Gusii. Kabras Sugar itakuwa nyumbani dhidi ya Strathmore Leos katika uwanja wa Jamhuri Park. Homeboyz watakuwa makini kuendeleza rekodi yao njema watakapowakaribisha Nondescript RFC. Mechi kati ya Mombasa RFC na timu ya chuo kikuu cha Kenyatta Black Blood itagaragazwa tarehe 3 Disemba na si tarehe 2 kama ilivyoratibiwa awali. Peter Mwaura, KUTV Michezo.
behind by a couple more though if Kiange can maintain possession.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo naikata mikatale na kulikunja jamvi la Mizizi ya Habari. Huwe na usiku mwanana papo majaliwa na kudura zake mterehemezi. Tukutane hapo kesho. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.